Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah al-qail fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa fil ardi qita'un mutajawirat ila akhir al-aya. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ni haki yetu na ni wajibu juu yetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala anayetuneemesha kwa wingi wa neema kubwa. Katika neema hizo kwa wakati kama huu tunamshukuru kwa kutuneemesha kwa kutukusanya pahala hapa patukufu katika wakati huu mtukufu, wakati ambao haridhii kumuona yoyote katika waja wake akijishughulisha na lolote lisilokuwa hili ambalo sisi limetukusanya hapa. Ni haki yetu tukasema alhamdulillah. Lakini pia tunachukua nafasi hii baada ya kumshukuru Allah kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye ametufundisha na kutuongoza katika mambo mengi sana, likiwemo hili la kututaka tuhudhurie ibada ya swala ya Ijumaa mapema katika siku kama hii. Sallallahu alayhi biqadri qurbihi fi. Ndugu zangu Waislamu, nichukue nafasi hii vile vile kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujueni kwa dhati ya maarifa kwamba hakuna kikubwa katika kile anachotutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani ili kiwe na faida kubwa hata tukikutana naye zaidi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tutumieni kila aina ya alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwekeni mbele ya macho yetu, tukithamini, lakini tukifanya ni daraja ya sisi kutufikisha katika takwa ya Allah, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine na ni desturi aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunapokutana katika siku ya Ijumaa kwa ajili ya ibada, tukumbushane lolote ili tupate msaada katika maisha yetu ya duniani, lakini pia iwe na tija njema pale tutakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, leo tukumbushane kipande kidogo sana kilichopo katika Suratul Maida pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walau shaa rabbuka la ja'alahum ummatan wahida. Kipande hicho tu ni aya ndefu sana, lakini kwa sababu ya wakati na ili tupate chochote cha kuondoka nacho leo, tuchukue nafasi hiyo tu. Walau shaa rabbuka la ja'alahum ummatan wahida. Tafsiri kwa lugha yetu ya Kiswahili ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau angetaka Mola wako basi angewafanya watu wote wawe umma mmoja, Wawe namna moja tu. Walau shaa rabbuka la ja'alahum ummatan wahida, akimaanisha kwamba hizi tofauti unazoziona zilizopo kwa binadamu sisi, basi maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu amezitaka hizi tofauti. Tofauti za kila unazoziona, unazozijua, za maumbile, za uwezo, za fikra, makabila, basi hata hizi dini mbalimbali unazoziona za ukweli na za uongo, lau Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka dini moja tu, au makabila angetaka kabila moja tu, au vimo angetaka Mwenyezi Mungu sote tungekuwa warefu, au sote tungekuwa wafupi, au sote angetaka tungekuwa wanene, au alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ametaka tofauti hizi kama alivyosema, walakin liyabluwakum fima atakum, ameyafanya haya ili awape mtihani katika yale mengi atakayokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo hapa linalotakiwa lifahamike kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi tofauti tulizokuwa nazo ni matashi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rudi katika Qur'ani utakuta pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wazi, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi, min dhakarin wa untha, wakiwemo wanaume na pia wakiwemo wanawake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukawafanya mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu, kwa lengo moja tu, ili mupate kujuana, sio kwa ajili ya kitu kingine. Inna ja'alnakum min dhakarin wa untha, sisi tumekufanyeni nyie wanaume wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na pia tukawafanya mataifa mbalimbali lakini makabila tele, sio kwa lengo lingine, litaarafu, ili mpate kujuana, hata pale mnapoandikiana barua ikawa majina yamefanana au maumbile yamefanana. Nini maana yake? Unaweza mtu akakuuliza unamjua Walidi? Kabla Walidi wako wengi, yupi? Ukamtaja kwa tofauti zake. Walidi imamu wa Kichangani, wako wengi pia maimamu. Walidi Mzaramu, yule. Litaarafu, hili ndio lengo lake. Lakini utukufu na kutokuwa na utukufu hauji hata kidogo katika matabaka na tofauti aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti zote za utaifa, ukabila, genda kwa maana ya jinsia, mume mke, rangi zetu na chochote, yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ili tupate kutambuana, tupate kutofautiana katika kabila au utaifa tuliokuwa nao. Lakini utukufu, inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wenu mbele ya Allah ni yule aliojawa na sifa ya uchamungu peke yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika utukufu huo, atujaze takwa ili utukufu wetu uthibiti kwake. Haya mambo mengine yote maana yake ameyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe na hayataondoka, kama alivyosema katika Qur'ani, wala yazaluna mukhtalifin, binadamu mpaka kiyama kitasimama hawatuacha kuwa ni wenye kutofautiana. Tutatofautiana tu kama nilivyosema, kwa rangi zetu, kwa makabila yetu, kwa miono yetu, fikra zetu, elimu zetu, mapenzi na hobby zetu na kila kitu, ili maisha yaende. Muhimu cha kuchunga hapa ni takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Qala Allahu tabaraka wa taala, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu, na huu ndio wasia bora kwa kuhusiana. Mungu amesema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliwahusia wale ambao wamepewa mafundisho kupitia katika vitabu kabla yenu nyinyi, na pia tunakuhusieni nyinyi, anittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu. Pia tuhusiane sana kumcha Allah na tujichunguze kila dakika, kila sekunde, kila saa, kila siku. Je, takwa zetu zina nafasi gani? Tujishughulishe sana na hilo pamoja na yale mengi tunayoyafanya kila siku. Hutuba yetu leo imebezi kidogo katika kuondosha wasiwasi, lakini pia kupeana faida na hizi tofauti zetu. Na hili jambo lisiposemwa linaweza pia ikawa ni sababu ya kuingia katika matatizo. Almuhimu tu tujue aliyotuumba yeye mwenyewe naye ni Subhanahu wa Ta'ala, ametutuumba sisi na tofauti, na amesema katika Suratul Maida, walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, angetaka angekufanyeni wote type moja au staili moja, lakini hakutaka hivyo Mwenyezi Mungu. Kataka kila mmoja awe na uoni wake, muonekano wake, fikra zake, hobbies zake, lakini pia na uchaguzi wake. Na ndio maana unaona hilo jambo dunia iko hivyo. Kuna mtu yeye mwenyewe anapenda awe fulani, yeye mwenyewe anapenda awe kadhaa, lakini lengo nini? Mwenyezi Mungu amesema kule kwa kwanza, liyabluwakum fima atakum, ili akupeni mtihani katika yale mengi aliyokupeni katika tofauti. Hapa anacholenga, pamoja na tofauti zetu sisi, basi tunatakiwa turudi katika mafundisho sahihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale ndiyo pekee yatakayokutufikisha katika lengo moja la maisha anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukachukua maana ya tofauti hii iwe basi ni uhuru, kwa maana ya uhuru kama walivyosema wenye kusema uhuru unaopelekea katika wazimu wa maamuzi. Sisi tuna kitabu, lakini pia tuna mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turudi kule, ili wakati mwingine unatafuta pale unapoona nini unataka, basi rudi kule, Mwenyezi Mungu akwambie japokuwa unataka hilo, lakini mafundisho sahihi kwako ni haya, yafate. Hilo ulitaki, mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu ni haya, lifate. Lakini kinyume cha hapo, wala tusifikirie siku moja na kudhani kwamba hizi tofauti zetu zitaondoka. Tofauti zitakuwepo. Almuhimu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikullin wijhatun huwa muwalliha, kila watu Mwenyezi Mungu amewawekea njia wanaofuata, lakini anachokitaka yeye, fastabiqul khairati ila Allahi marji'ukum jamia, nyinyi shindaneni katika wingi wa kupata kheri. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kheri nyingi sana. Kwa hiyo tofauti zetu zipo, Na kikubwa ikiwa ni hivyo, basi ni haki yetu kuvumiliana. Hapo ndo kwenye msingi, haki yetu na ni jukumu letu kuvumiliana katika zile nyingi tofauti tunazotofautiana. Tukikosa uvumilivu katika tofauti tulizokuwa nazo, dunia itazidi kuwa mbaya, kwa sababu juu ya tofauti kama tulivyosema ni kitu kisichoondoka. Mmoja katika washairi anasema ulufu tiba'in fi ulufi hayakila, kuna tabia nyingi sana katika wingi wa tofauti wa maumbile ya watu. Kama tulivyokuwa wengi hapa, basi ujue kwamba na tabia zetu ni nyingi. Mmoja akafikia pahala kusema, na wallahi tabia ni nyingi kuliko kundi la watu unaloliona. Tabia na miono ya watu ni mingi sana kuliko idadi yao unayohesabu. Akimaanisha unaweza ukawaona watu kwa idadi ni 10, lakini kwa kuzingatia tofauti za hobi zao na tabia zao wale ni wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu binadamu mmoja ana ulufu tabai, ana tabia nyingi sana. Najitizame wewe, unakuwa na tabia ngapi? Ukiwa msikitini unakuwa na tabia gani? Ukitoka hapa ukirudi maskani una tabia gani? Ukienda katika kibarua chako una tabia gani? Ukirudi nyumbani kwako na watoto wako una tabia gani? Ukiwa barabarani una tabia gani? Zile zote ni tabai, ni tabia ambazo anazo mtu mmoja. Ndio maana juzi nilikutana na mtu pahala kule siku sita, nikamwambia kabla sijakuita jina lako huku tulipokutana, ninong'oneze jina unalotumia huku ni jina gani, nisije nikakuta lile jina tunaloitana Magomeni ikawa nimezua ugomvi au nikakukosesha unachokitaka huku. Kwa sababu binadamu mmoja anaweza kuwa na majina mengi. Akiwepo Magomeni yeye ni president, akiwa Kariakoo yeye ni member of parliament, akija Kinondoni yeye ni mganga, akienda Kigogo mwizi mkubwa kama yeye hakuna. Nikamwambia ndugu yangu, niambie mapema nijue huku jina lako ni nani? Ni lile lile tunaitana Magomeni au kuna jina lingine? Ulufu tiba'in fi ulufi hayakila yuhayyiruni minha at-taba'ud wal qurbu fahadha damimun jadhibun bidama. Tizama hapo, anasema mara nyingi unachokipenda wewe mwingine akipendi, hata ukimshawishi hatafikia huko hata siku moja. Na kile unachokichukia wewe mwenzio ndo anakipenda, hata ufanyeje hawezi akakichukia. Hata ukiwa una power of conversation kwake yeye hata kusikiliza, na inawezekana ikakupelekea akakuchukia kwa sababu unataka aishi kama unavyoishi wewe. Mmoja katika mashehe zangu aliniambia, usipate tabu Walidi katika maisha ya watu ukataka uishi na watu wote kwa staili moja, usifanye hivyo. Akanipa mfano mimi nimeupenda sana na nakuachia hapa tumalize hotuba yetu ya leo. Akasema kwa mfano, kofia ni vazi, boksa ni vazi, kiatu ni vazi. Lakini yote haya japokuwa yanakusanywa na jina lote moja nalo ni mavazi, lakini kila kimoja kina sehemu yake kinapofiti. Usitake ukataka pale kinapovaliwa kiatu ukavaa shati, utachekesha. Kwa mfano, sote hapa siku moja tukaamua kusikiliza matakwa ya hivi vivazi tulivyovitaja, vikasema siwezekani mimi boksi kila siku boksa nivaliwe huku. Leo mimi boksa nataka nivaliwe inapovaliwa kofia. Ukaja hapa msikitini siku ya Ijumaa, badala ya kuvaa boksa kule ivaliwako ukaivaa kichwani, sisi wote tutakukimbia kwa sababu tu umetaka kulazimisha vazi lifanye kazi ya vazi lingine. Na ubinadamu tuko hivyo. Ninachokiona mimi sicho unachokiona wewe, na unachokiona wewe sicho nachokiona mimi. Wala yazaluna mukhtalifin. Aya ya mwisho, Mwenyezi Mungu katika suratu Ra'd anasema hivi, wa fil ardi qita'un mutajawirat, ardhini kuna vipande vilivyokaliana ujirani. Hii ardhi yetu hii kuna vipande vimekurubiana, vimesogeleana. Wa jannat, na humo ardhini kuna mabustani tofauti, min a'nabin, ya mizabibu, wa zuru'in, na mimea mingine, wa nakhil, na hata mitende imo.
Siniwanun wa ghairu siniwan, kuna ile ambayo kwamba shina moja linatoa matawi, kuna wengine shina ndio hilo hilo, tawi ndio hilo hilo, kama vile mnazi. Mnazi siku zote shina lake ndio tawi lake, lakini mwembe una shina na una matawi. Mwenyezi Mungu anasema hayo yote, akasema yusqa bima'in wahid. Cha ajabu, mimea yote hiyo pamoja na tofauti humo, kuna maboga, kuna miogo, unasikia sana, kuna vitunguu, kuna maembe, kuna karafuu, yote inatoka ardhini na inanyeshwa na mvua moja. Mvua inayootesha mzabibu ndio mvua hiyo hiyo inayootesha mpera. Hakuna mvua ukiionja ina ladha ya indi, ingine ina ladha ya mpunga. La, yusqa bima'in wahid. Na akaendelea kusema wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, na hata namna ya kula kuna vingine tunavifanya bora, vingine sio bora. Maana yake nini? Kuna watu hapa mimi najua wanapenda miogo na kuna sisi tunapenda wali, lakini kuna wale wanaopenda ndizi, kuna wengine wanapenda vitu vingine, lakini vyote vinatoka ardhini. Na Mungu anatuletea mambo kama haya, kasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Mkizingatia hayo mnapata dalili ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio wote, wale tu wenye akili wenye kuzingatia hayo. Wanachuoni wanasema kwa sababu hii ndio maana hata binadamu kwa vile nao wanatoka ardhini, inategemea mwanadamu yule amezaliwa ardhi gani. Mtu aliozaliwa Kigoma siku zote tabia yake ya ardhi ya Kigoma tu. Aliozaliwa Pemba tabia yake ni ya Pemba tu. Kama vile uwezo ukachukua karafuu ukaenda kuipanda Pemba, ukaenda kuipanda Kigoma ikaota, au ukachukua tende, nyie mliotoka hija juzi mkatuletea mbegu za tende mkaja kupanda Buguruni, hazioti. Ardhi ni hiyo hiyo, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kuna ardhi ya karafuu, kuna ardhi ya miogo. Ukitaka miogo njoo Uzaramuni, ukitaka ndizi nenda Moshi, ukitaka pamba nenda Tabora na Mwanza, ukitaka karafuu nenda Unguja, ukitaka tende nende Zanzibar. Yuska bima'in wahid. Na binadamu tuko hivyo hivyo, kwa sababu na sisi tunatoka ardhini. Kwa maana hiyo sisi wengi hapa, kuna mtu ana tabia ya boga, kuna mtu ana tabia ya mchicha, kuna mtu ana tabia ya nyanya, wengine ndio korosho wako humu ndani, wengine miwa, ili mradi kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa tabia yake, lakini yote nini? Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Usigombane na mtu, mvumilie tu na tabia yake ya mchicha mchicha, nenda naye, mvumilie mtu na tabia yake ya muogo. Hayo ni maisha aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu tupate kujuana, almuhimu tutafute takwa ya Mwenyezi Mungu itufikishe katika utukufu. Almuhimu kama nilivyosema, tuvumiliane, tujuane. Man alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua nafasi yake na nafasi ya wenziwe huyo ameokoka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم يا رب إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شبكة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين، وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.